I want to extend amnesty for another 14 days to allow you to come back home, to join your parents, to join your brothers and sisters.
Je, msamaha uliotolewa na serikali kwa watakaojisalimisha ulipokewa vipi na Al Shabaab Somalia na humu nchini? Je, walifaulu vipi kujisalimisha Kenya na maisha yao kama wanamgambo yamekuwa vipi?
Those who are willing to come back, they were afraid of the security forces in Kenya and also the Al Shabaab fighters because they had intelligence everywhere.
Haya ni makala ya Kutia Mkono Gizani. Safari yetu inatufikisha katika mtaa wa Majengo, kilomita chache kutoka katikati mwa jiji la Nairobi. Mtaa uliosawirika kuwa ni kitovu cha vijana wengi waliojiunga na kundi la kigaidi la Al Shabaab. Tulizungumza na baadhi ya waasi wa Al Shabaab waliosimulia maisha yao baada ya kuwa na msimamo mkali, lakini kwa kuhofia usalama wao tumeficha nyuso zao. Tulikutana na mwanamke wa umri wa makamo, Azizo, ambaye si jina lake halisi. Macho yetu yalipokutana, alificha uso wake haraka, ila kupitia simulizi yake ana mengi moyoni.
Ni kwa kweli, kwa aliponiacha huku na Majengo, nikakuwa nateseka, maisha yangu duni, watu wa stima, watoto kula tabu. Niliachia watoto watatu siku hiyo, nilikuwa sina, mmoja alikuwa yuko. Kakuwa sasa mahangaiko, mandugu wananitenga, madada zake nini, mavi misukosuko tu yake. Kajivumilia, ngaona hii mambo ya kutulia hivi, afadhali pia mimi nimfuate.
Kwa uchungu anaelezea kipindi cha miaka 5 ndani ya kambi ya Al Shabaab akiwa na wanawe wawili.
Tulikuwa tumefundishwa kazi ya kushika, ya kunini watu, kurusha bomu nini, umeelewa? Lakini sasa mimi nilipoingia, mimi na watoto nilisave watoto, nikaingia nao msikitini. Kakuwa mama mwingine hapo anaitwa Mama Halima, alikuwa akavaa nguo yake nyeupe kama ni kifo kitokea yawe amekufa. Tukaendelesha mimi na watoto wangu, hatujui Kisomali. So unaona hata nikikaa sikuwa nimekaa hata mwezi kaa mbili ama tatu, nikawa nimekaa tuseme wiki mbili. Kakuwa tena huko tuende mpaka Ilesha, sisi au mpaka Ilesha na watoto. Tuko ni saa moja, lakini twachungwa kama president. Jeshi wako nyuma yetu na gari, si tuko mbele. Kisomali hatujui, tumefungiwa kwa nyumba, ni chakula tunaletewa kama ghasia. Choo hatuendi, mtoto wangu anakunyia nylon tunatupa kwa dirisha. Mpitia wala subhana hata sitaki kuongea hizo vitu za huko.
Dhiki hiyo ilimfanya aamue kurudi nyumbani, na alipofika Nairobi, masaibu yake yaliongezeka.
Mimi nikaona mimi huku sasa mimi nafanya nini na niko na watoto, na mimi sikujua kama kule kuna maisha kama hiyo ya vita wala ya nini. Mimi nilikuwa najua kule ni maisha watu wanaenda kuishi kama nyumbani. Jamii nayo walikuwa wananiogopa baba, mpaka nilikuwa nalia. Naona mimi ni kama muuaji, sina amani. Na mpaka leo alhamdulillah, mpaka ninja nikaeka kando na nikadumu.
Na si hayo tu,
Unakaa saa zingine unafikiria hizo mambo, unajikuta yani unalia mwenyewe, maisha ngumu.
mita chache kutoka kwa makazi ya Azizo, tunaelekezwa kwa familia nyingine ambayo mtoto wao wa kiume alipotea kwa mazingira ya kutatanisha. Uvumi ambao umekuwa ukienea katika mtaa huu, kijana huyo alijitoa mhanga akiwa na Al Shabaab.
Nyuma ya ukuta yetu alikuwa ameandika "Mum usijam nitakam" na makaa. Hapo sasa ndio akili kakuja, huyu mtoto hayuko karibu kabisa. Nikachukua album nitafute picha zake, at least ngaripoti mtoto amepotea. Kwa album nikienda, alikuwa amebeba picha zake zote zile akiwa mtu mkubwa, ameacha zenye akiwa na 1 year miezi 6, zenye huwezi muidentify nazo. Mwenye alikuwa ananiongelesha alikuwa rafiki ya mtoto wangu akikuwa huku Kenya, pia alikuwa huko. Akaniambia jana kulikuwa na attack Mogadishu, na yeye ndiye alikuwa suicide bomber, yeye ndiye alifanya hiyo attack. Nikamuuliza sasa alikufa? Akaniambia yeye. Nikamuuliza mlimzika? Akaniambia hakuna chenye tungezika.
Kuangamia kwa mwanawe imekuwa jinamizi kwake usiku na mchana, kunyanyaswa, kupewa vitisho na vitengo vya usalama na wanamgambo imekuwa sehemu ya maisha yake.
Ile kundi ilianza kunithreaten. Pia community inasema nimeuza mtoto milioni 1, hiyo ndio ilikuwa wanaona mtoto akienda huko unapewa pesa. Sasa natafutwa na askari na natafutwa na hawa watu wengine. Waliniambia hata huyu mtoto akifika wanaweza muua, kwa nini nimefanya hivyo? Hata mimi wanaweza nikujia. Sasa mimi niliogopa nikatupa hiyo line. Pia nikitembea, hata nikifungua hapa kazi, kuna mtu anaruka hapa na ukuta aniongeleshi. Nikitembea kuna mtu ananifuata kila mahali, hata nikifika tao namuona, nikienda Hurlingham namuona, pale yote nitaenda kuna mtu alikuwa nyuma yangu. Sasa mimi nilihave kutoroka kwa hii mji, nikaenda Dandora, nikaenda kuishi na mtu sikuwa ready kuwa na affair na yeye, sababu tu ile anipe protection.
Tulipofunga safari ya pwani, tulipata simulizi kama hizo katika kaunti ya Mombasa. Katika eneo bunge la Likoni, kijana aliyeasi kundi la Al Shabaab alikubali kuzungumza nasi, lakini kwa sharti moja: mazungumzo yawe kati yake na mimi pekee. Baada ya kuvuka bahari, tulifika alikotuelekeza. Akificha uso wake nyuma ya pazia kwa hofu ya kufuatiliwa au kuangamizwa, Roba, ambalo si jina lake halisi, ananidokezea kuwa fikra ya kuasi kundi hilo ilimtishia.
Changamoto kwanza, ahadi ambazo zilikuweko utazikuta zinakuwa ni ngumu, kwa sababu katika hali ya maisha inakuwa wewe uko kwao na hauko kwenu, lakini inakuwa ni vigumu sana kuwa na mawasiliano na watu wa upande wa kwenu, na wao wenyewe maisha yao ni ya kibaguzi. Wengi wana hari ya kutoka Somalia, kunao wengi sana, lakini ni vigumu sana, hasa kwa wale walioenda hasa nyuma yetu na tuliowaacha nyuma, kwa sababu hali iliyo kule kuingia ni rahisi, lakini kutoka ndiyo shida, kwa sababu ukiwa utakuwa una ulazima wa kutoka, basi watakulazimisha kwamba uwe kutoka ni juu yako mwenyewe na litakalo kupata litakuwa juu yako. Na utakapoamua kutoroka, kumbuka endapo utatokea mikononi mwao, kwa sababu wako makundi tofauti.
Hata hivyo, pamoja na wenzake walijipiga moyo konde na kuamua liwalo na liwe, watatoroka.
Sisi safari yetu ya kurudi ilikuwa ngumu na yenye mtihani, sababu ilikuwa ni safari ambayo ni ya kutembea kwa mguu, unasafiri misituni na kukata mbuga, hali ambacho tulichokuwa tunacho kiliweza kutukatikia njiani. Ikawa ni maisha ya kuwa unategemea mpaka inafika kiasi ya kuwa ni utumie utafute majani ya miti utafune, na ulikuwa ni wakati wa kiangazi.
Aliporejea nyumbani, Roba alijisalimisha akiwa na imani atasamehewa na kupata msaada anaostahili.
Yalikuja mashirika mengi yakatuahidi, tukajitokeza nao, na tulipojisalimisha kidogo hali ikawa tuna faraja ya kuishi tena, na tukaanza kurudi katika jamii kuamiliana nayo.
Lililowatamausha zaidi ni kupotea kwa baadhi ya waliojisalimisha katika njia ya kutatanisha, na hivyo hofu kuwa msamaha uliotolewa, je, ulikuwa ni wa kweli au ni danganya toto?
Wakati tulikuta tena baadaye kuna baadhi yetu mara wameandamwa, wengine mara wamechukuliwa, mara wengine wanapotea katika hali ya kutatanisha. Hii ikawa inatutia hofu, lakini ikawa huwezi ukamfuatilia mtu zaidi na kutafuta undani kwa sababu ya hali ambayo kwamba ilikuwa imetuleta na kila mtu alichokuwa anakililia.
Kwa upande mwingine wa kisiwa, vyanzo vyetu vilituarifu kuwa familia kadhaa hapa zina jamaa zao, wakiwemo wanafunzi ambao walijiunga na magaidi.
Wengine wakiwa wanafunzi wangu wamekuwa radicalized, na pengine sababu kubwa ya kuwafanya wao wakuwe radicalized ama waingie katika magenge ya watu wabaya wabaya, wanahadaiwa tu ya, wanahadaiwa na wanahadaiwa kwa sababu hawajajielewa.
Nilikuwa high school in form 3 by friends, na alafu it was indirectly, ilikuwa indirectly, it was not like amekuja amekwambia ama Shabab recruit ama na recruit Al Shabaab or so and so. We were just each time tunamaliza we were going home, manake nilikuwa na school, shule iko mbali kidogo na nyumbani.
Kijana huyu hakuenda Somalia na wenzake, lakini maisha yake yalibadilika, kwani amekuwa akipigwa darubini na maafisa wa polisi kila uchao.
Najua kwa sababu ya kule kuinteract na wale maofisa na wanajua kuna mtu ndani ambaye alikuwa wao na amedefect na anapeana information crucial kuhusiana na kundi hilo, lazima wanatutafuta tu kama sisi, maanake tuko wengi. Mimi ndio nimechukua moyo kujitokeza na kuzungumza na nyinyi. Hofu yangu sana huwa ni wale vijana ambao wako katika Al Shabaab kunifuata.
Washukiwa waliotumikia vifungo vyao na kuachiliwa huru pia wanahofia mustakabali wa maisha yao. Kwa mujibu wa shirika la kutetea haki za binadamu Muhuri, Amani Mwafujo aliyekuwa ametekwa nyara baada ya kutumikia kifungo cha miaka 6 kwa kuhusishwa na ugaidi, hatimaye amerudi nyumbani. Hata hivyo, Mwafujo hajaweka wazi ni nani waliomteka nyara, lakini amesema kuwa alikuwa amefungiwa nyumba yenye giza na alikuwa amezibwa macho ili asione yuko wapi.
Ameambiwa si disclose, asiongee kitu yoyote kuhusiana na pale alikuwa, ye mwenyewe ajue alikuwa wapi, lakini amekimbia sana na hiyo gari, alikuwa akisikia tu milio ya ndege ikilia, ajui ni saa ngapi, ajui ni wapi. Alikuwa ndani ya nyumba imefungwa, anapatiwa chakula, hawata hawakumtesa, wanampatia pali pa kuswali, anaswali, hakuwaona hata uso wao hiyo miezi 6. Walimnulia nguo, walimpatia maji na walimuoji sana, na hakutaka kudisclose amehojiwa nini.
Wengine wameenda jongomeo.
Tumeona kwamba hata mbinu zote hizi tunazozifanya na vile vile pia tunavyowabadilisha vijana, serikali mbali na kuwa hawajaweka mikakati mwafaka, wanaenda bado na kuwachukua na kuwaua na kuwatoa uhai vijana kama hao, ama vile vile pia wanawapoteza. Tuko na very clear incidents ambayo imetokea hivi juzi Old Town.
Waasi wengi wa makundi ya kigaidi huwa ni roho juu wanaporejea kutangamana na familia zao.
They will still look for them, because I have one friend who came back from, who had defected, and he came and hid in Bakarani. Back, it was in around 2016. He came and hid in Bakarani, but he was followed by Al Shabaab fighters. One of them followed him and found him at his, he came and knocked at his door and he shot him on the neck.
Jamii bado haijaamini kuwa Moi huwa mwema.
Hawajui ni nani atakayemuua, whether ni wale ma recruiters kwa vile ametoka katika ile group yao, ama ni serikali ambayo haijamwamini kuwa huyu ameamua kubadilika. So anaenda kuendelea kuishi katika hali ya unyanyapaa na kujificha katika maeneo asiweze kupatikana. So kwanza freedom yake imekuwa limited. Hapati freedom ya kujiassociate, hapati freedom ya kuweza kumove, hapati freedom ya kuweza kuexplain ama ya kujiexpress. Hizo haki zote zimekiuka.
Serikali haijaweka integration policy. Haijaweka integration policy ya kwamba mtu akitaka kureform anafaa kufata mbinu gani, anaenda kwa nani, baada hapa anaenda wapi, baada pale anaenda pale. Hilo halijaweza kuwekwa wazi. Vile vile pia haijasema kwamba ni vipi mtu anaweza kuwa protected pindi anapoamua kubadilika.
Katika mitaa mingine ya Mombasa kama ya Masjid Musa, kumekuwa na juhudi tofauti za kubadilisha mtazamo na kuielekeza jamii katika udumishaji wa sheria. Shughuli ya urekebishaji tabia zimekuwa zikiendelea vyema na kuna mwamko mpya.
Baadhi yao tukafungulia kawosh, baadhi yao tukawasafirisha nje, tukawatolea mapasipoti. Hivi leo wako nje wanafanya kazi, wanaangalia wazazi wao. Kuna baadhi yao tukawasaidia biashara ndogo ndogo, wazazi wao baadhi yao tukawafungulia biashara, kununulia makarai, majiko, tukawapatia vyakula ili waweze kufanya biashara ndogo ndogo.
Jijini Nairobi, kaimu mkurugenzi wa Kituo cha Taifa cha Kupambana na Ugaidi, Rosalind Nyawira, amepuuzilia mbali madai kuwa serikali ya Kenya ndio inawaangamiza waasi wa Al-Shabaab. Nyawira amesema kuwa kuna mikakati madhubuti ya kuhakikisha waasi hao wamewajumuisha katika jamii.
On the ground, it is not just black and white. It's hard work, it takes a long time, it takes a lot of compassion and humaneness. And that's actually what we require to just remember empathy. Because there are people who have lost a lot. Amepoteza usichana wake, amepoteza ujana wake.
Our main aim is to make you a good citizen. So we'll bring in psychologists, we'll bring in also religious leaders who will tell you this is what you are taught, who will want to gauge what were you told that convinced you to go. Then they'll tell you this is what you are taught, but look, this is a proper religion.
Hata kama vijana wajue kitu moja, kama ulitoka na tukajua umeenda Somalia ama ukajulikana umeenda Somalia, si ndio? Lakini hujawahi tokezea anywhere. The assumption yenye mtu ako nayo ni ati bado uko huku ukifanya kitu kibaya. Tukikuona kwa mtaa ama uonekane tu kwa mtaa hivyo tu kighafla, watu wataogopa. Una expect mbanga afanye nini akikuona? Una expect huyo msee afanye nini? Lazima akikuona, the first thing atafanya ni kukususpect.
First, we are not encouraging crime. We don't want you to go to jihadi theaters, come back and look like you're benefiting from the crime. It's important that we have a society that understands justice. And it doesn't necessarily mean that you are going to be jailed for 10 years or something. There are many, within the legal system, there are many options now, and there are many options to get justice.
Raha ya kuishi ni kuishi na uhuru, lakini wengi wanaishi maisha yao yakiwa hayana uhuru, wasijue hatma ya maisha yao itakuwaje. Mariam Jahid, K24.